Akitoa taarifa ya serikali, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Aboud katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani amesema watakaobainika wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Kauli hiyo imekuja kufuatia mwakilishi wa jimbo la Paje Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu aliyetaka kujua hatua zitakazochukuliwa na serikali kutokana na kadhia hiyo ambayo imeisababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Kweli jambo hili ni jambo kubwa, limemgusa kila mmoja wetu, lakini jana serikali kupitia waziri mhusika alitoa taarifa hizi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, akalieleza kwa jambo hili linafanyiwa kazi na pale litakapokamilika basi hapana shaka yote serikali itatoa taarifa. Kwa msingi huo, kwa sasa hili jambo linafanyiwa uchunguzi wa kina, kufuatiliwa, na baadaye baada ya kukamilika hatua zote hizo serikali itatoa taarifa. Mheshimiwa, ni kweli mambo haya yanapotokea yanamgusa kila mmoja wetu, lakini tunahitaji tuwe na subira pale ambapo serikali inapofanyia kazi mambo makubwa kama haya. Ni mambo yanayojitokeza na yanaweza kujitokeza wakati wowote, lakini serikali imani yake ni kubwa kwa dhamira ya kufanya kazi kwa wananchi wake, ikiwemo suala zima la kusimamia mitihani ya watoto wetu. Imetoa fedha nyingi kwa ajili ya mtihani huo. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile jambo hili limetia hasara kubwa serikali, itafuatiliwa na wale wote watakaofanya makosa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, na watakaojulikana kupitia vyombo vya sheria watatangazwa rasmi. Sio jambo ambalo litakuwa na kificho.
Mheshimiwa Aboud amefahamisha kuwa taarifa zaidi zitatolewa kutokana na suala hilo kwa kuwa lipo katika hatua za uchunguzi. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.